Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport ambayo inakuletea stori zote ambazo zimefanya poa katika ulimwengu wa kimichezo. Jina langu ni Irene Kilango na stori kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na Simba kutangaza usajili kabambe. Stori imeandikwa na Marco Mzumbe, tuende sambamba. Imebainika kuwa baada ya Simba kumalizana na usajili wa wachezaji wawili ikimaanisha David Kameta na Charles Ilanfya, timu hiyo haina mpango wa kuongeza usajili wa wachezaji wengine wanaocheza ligi ya ndani. Inasemekana kuwa uongozi wa Simba umeshakamilisha usajili wa beki wa kulia Kameta kutoka Lipuli na mshambuliaji Ilanfya kutoka KMC, wote kwa mkataba wa miaka miwili. Na baada ya kumalizana na wachezaji hao, Simba haitakuwa na mpango wa kusajili mchezaji mwingine wa ndani na badala yake watageukia usajili wa wachezaji wa kimataifa. Nikinukuu kutoka katika chanzo cha kuaminika kimesema kuwa Simba kwa sasa tutaangalia zaidi usajili wa wachezaji wetu wa kimataifa. Kuhusu wachezaji wazawa, sidhani kama Simba itaongeza wachezaji wengine, maana hata tulionao unaona jinsi gani wapo kwenye kiwango bora. Kitu ambacho kilikuwa kinatufanya tusiweze kufanya mambo mengine ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam, lakini baada ya kumalizika mambo yatakuwa sawa na tutakuwa kwenye mambo ya usajili ambayo yanaendelea. Na alipotafutwa ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara amesema kuwa Simba msimu huu itasajili wachezaji wasiopungua watano, ambapo kama utasajili wachezaji wawili wa kimataifa basi wazawa watakuwa watatu, na kama watatu wakiwa wa kimataifa basi wawili watakuwa wazawa. Ikumbukwe tu Simba msimu huu imekuwa tajiri wa makombe na imetufanya vizuri katika michuano yote ya Ligi Kuu Bara, fainali za FA na Ngao ya Jamii, lakini ikumbuke imebeba mataji yote matatu ama makombe yote matatu katika msimu huu, nikimzungumzia kombe la FA, kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara VPL pamoja na kombe la Ngao ya Jamii. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, lakini pia uendelee kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Global Publishers na Twitter Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango na hii ni Global TV.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.